Irani!
Ujambo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Laxy TV. Zikiwa zimekamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza baina ya Simba na Yanga, niko na mashabiki wa timu zote mbili. Lengo ni kutupa muktasari wa kile kilichojiri katika kipindi cha kwanza. Ndugu shabiki, habari yako?
Salama mzee.
Naomba nipate takwimu fupi kulingana na mchezo ulivyokuwa kwa kipindi cha kwanza, na pia ujitambulishe, wewe ni shabiki wa timu gani?
Bwana, mimi kwa majina matatu naitwa Mohamed Swaleh Kimati aka Mudikila. Naona bwana, mimi kwa upande wa timu yangu ya Simba, kwa kweli Simba wanacheza mpira, sikatai, sema mpira ni makosa, tumefanya makosa, basi haina budi kutulazimu kupigwa, ndo kama hivyo Faisal kaweka. Naona bwana. Kwa hiyo bado tutaendelea kujirekebisha. Naona na uhakika saizi wameingia half time, kipindi cha pili hiki tunaporudi tutakuwa tumejirekebisha makosa yetu.
Kwa kipindi cha kwanza ukiangalia mpira ulivyokuwa na gemu jinsi ilivyokuwa ikiendelea, unadhani Simba wamefeli wapi, katika eneo gani? Ulinzi, ushambuliaji ama kiungo?
Kiukweli kwa siku ya leo kumkosa Mkude pale imekuwa ni tatizo kwetu yani, kwa sababu hata mpira mbele hauendi kabisa yani. Mpira wote unaisha katikati. Kifupi ni kwamba midfield imefeli, imekufa yani.
Kukosekana kwa Clatous Chota Chama pamoja na Bernard Morrison, je, kumeweza kuwa ni gap kubwa kwa klabu ya Simba?
Hapo kusema kweli wote ni wachezaji wazuri wa Simba, na isitoshe Bernard naye niko vizuri, sema hata waliokuwepo nao ni wazuri. Tulipofeli ni sehemu ndogo tu ambayo tumesajili wachezaji wote ni moja wachezaji na ni wazuri, na ndio maana Simba ikaitwa Simba moja, timu kubwa. Kwa maana mimi naamini kabisa kipindi cha pili tutafanya mabadiliko, tutashinda game tu. Yanga haiwezi kutoka kabisa kwa siku ya leo.
Ukosekanaji wa kipa namba 1, namzungumzia Aishi Salum Manula, je, pengine imeweza kuonekana athari yake anapokosekana golini?
Ase kusema kweli hapana, pamoja na Manula kutokuwepo, lakini Beno naye namkubali. Ule mpira hauwezi kumlaumu mtu, hata Ulaya anafungwa magolikipa aina ya mpira kama ule, yani kwamba mahali anaenda watoto na mwangalia Mayele wamesahau gepo, wameacha Faisal kapata kapiga, ndo mpira makosa. Hatuna cha kuongea zaidi hapo. Hata Manula mwenyewe kama light angekuwepo golini asingeweza kufikia ule mpira, kwa sababu ile ni shuti kali lile, asingeweza kufikia ule mpira. Ameruka baada ya mpira ushaingia, ni makosa tayari.
Katika wachezaji wa Yanga walioanza katika kikosi cha leo kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, ni mchezaji gani wa Yanga hakika amekukosha?
Ase mimi bwana, katika wachezaji wa Yanga ambaye namuogopa sana ise ni Mayele ase. Yaani katika wachezaji wote wa Yanga ni Mayele namuogopa sana yani. Sababu ni striker ambaye hatari yani, anayejua kujiposition na kufunga magoli. Yaani hapo mimi siwezi kuongea uongo, mimi ni shabiki, lakini kwa kusema kweli Mayele sana tisha sana. Yule golikipa namba 1 yule afanye makosa kwa goli, anaongea sana. Sisi golikipa wetu kidogo anakuwa sio mwongeaji, at least mpaka Enonga anashiriki kwa karipia wachezaji wenzake hawakabi. Kwa hiyo ni tatizo kwetu.
Leo Yanga wameanza na washambuliaji wawili, tukimzungumzia Makambo pamoja na Fiston Kalala Mayele. Je, pengine uwepo wa washambuliaji wawili wa Yanga ni jambo ambalo halijazoeleka. Je, pengine inaweza ikawa ni sababu ya nyie leo kuweza kutanguliwa katika kipindi cha kwanza?
Da. Ase hapana, ni kocha ati ni mabadiliko ya kocha, mfumo wake ndio umekuja hivyo. Naona bwana ndio imekuwa hivi imetokea, lakini naona Yanga wamezoea kucheza na pattern ya mtu mmoja mbele, lakini wao wamebadilika, wamezoea watu wawili mbele. Hiyo ni mfumo wa kocha jinsi alivyokuwa nao huko kambini, alivyopanga mpaka kufikia hivi. Lakini mimi nina imani na matumaini kwamba sijui kipindi cha pili, lakini nina imani kwamba sisi tutashinda tu.
Hayo yalikuwa ni machache kutoka kwa shabiki kindakindaki wa Simba. Sasa nageukia upande wa pili wa shilingi nikifanya mahojiano na shabiki wa Yanga. Lengo ni kuweza kujua yeye ana maoni gani katika dakika za kwanza za kipindi hiki cha kwanza. Ndugu shabiki, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi. Naomba nipate tathmini fupi kuhusiana na kilichojiri katika dakika 45 za kwanza.
Ya, dakika za 45 za kwanza mpira ulikuwa mzuri, japokuwa kulikuwa kuna mistake zinatokea, na mpira kwa kawaida yake ni hesabu. Kwa hiyo unapozidiwa hesabu ya aina yoyote, lazima utakuta takwimu kwa upande wako inabadilika. Ndio kilichotokea sasa hivi, lakini kwa upande wa mashabiki na wachezaji wote mpira umeenda vizuri na timu zote mbili zimejituma kwa namna yake.
Mashabiki wa Yanga mnasema kuwa bila kutetema kwa Fiston Kalala Mayele ushindi hauna raha. Je, unahisi kuna dalili yoyote ya Fiston Kalala Mayele kutetema katika siku ya leo?
Sisi hata yule kipa wao Kakolanya angejifunga yeye mwenyewe, sisi tungetetema kama kawaida. Yaani sisi furaha.